Nana Dolls ameweza kuwajibu wasanii wa Bongo Movie na mchekeshaji Dullvani baada ya kuweza kurushiana maneno, kila mmoja akitaja kwamba kila mmoja yupo kwenye mahusiano na mwenzake, huku Othman Njaida yeye akidai kwamba mwanadada Nana yupo kwenye mapenzi na Dullvani, huku Dullvani naye akidai kwamba Othman anamuonea yeye, anashindwa kusema kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Nana Dolls. Lakini baadaye Nana Dolls ndipo ambapo ameweza kuwajibu Nana, anasema nyie vitoto nisikilizeni, hakuna ninayeweza kudeti naye kati yenu wote wawili, watoto wadogo hamna adabu na dada yenu, vitoto hata kunyonya hamjaacha, mnatupiana mpira wa kunideti, mnawezaje? Othman Njaidi na Dullvani, acheni mara moja, la sivyo mtapokea barua kutoka kwa mwanasheria wangu, shenzi kabisa. Hii imekuja baada ya Othman Njaidi ambaye aliweza kudai kwamba Dullvani na Nana ni wapenzi mwaka wa pili sasa, huku akidai kwamba na kuweka wazi kwamba marafiki zake wa karibu Dullvani na Nana Dolls ni wapenzi na wameomba ifike muda sasa na wao kuweka wazi mahusiano yao, kwani kwa zaidi ya miaka 2 ni wapenzi. Hayo aliweza kuzungumza Othman Njaidi, huku Dullvani naye akiweza kushusha komenti yake kwa kudai kwamba watu ambaye ni wapenzi, yani yeye anasema ni mpenzi wakati yeye ndio mpenzi wake. Ndipo ambapo mwanadada huyu aliweza kushushia ujumbe huu ambao uliweza kuonyesha kabisa hajapendezwa na kile ambacho wanaweza kutupiana na kudai kwamba yeye hawezi kudeti na vitoto vidogo kama hivyo, na havina adabu kuweza kugombania kwamba kudeti na yeye. Aliweza kuzungumza Nana Dolls. Hiyo imekuja baada ya wawili hao wote kuhisiwa kwamba wanatoka na huyo mwanamke mmoja ambaye ni mrembo kutokea hapa Bongo, lakini kwa upande wake amekana kwamba hawezi kutoka na vitoto hivyo na kudai kwamba acheni mara moja, la sivyo mtapokea barua kutoka kwa mwanasheria wangu, shenzi kabisa. Aliweza kuwaelekeza wasanii hao, ambapo Othman Njaidi yeye ni msanii wa Bongo Movie, lakini kwa upande wake Dullvani yeye ni mchekeshaji kutokea hapa Bongo.